If you cannot sense even his presence,
Kama huwezi kuhisi uwepo wake, kama huwezi kuhisi harufu ya uwepo wake,
if you cannot sense the order of his presence, if you cannot sense the order, the time of the power of God,
kama huwezi kuhitaji nguvu za Mungu,
will you manage the rapture?
je, utaweza unyakuo?
Many will be left
Wengi wataachwa
because of time.
kwa sababu ya muda,
Because of time.
kwa sababu ya muda.
Bartimayo kipofu alijua namna ya kukomboa muda.
The Bartimaeus the blind knew how to redeem time.
He was smart in this area.
Alikuwa mwerevu katika eneo hili.
He knew it was time for him to be delivered of blindness.
Alijua kwamba ni wakati wake kukombolewa na Mungu.
When he heard of come of his coming,
Aliposikia kuhusu ujio wake,
he started screaming.
alianza kupiga kelele.
Bartimaeus started screaming, "Jesus, Son of David, have mercy on me."
Bartimayo alianza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu.
The time wasters
Wale ambao wanapoteza muda walimwambia, funga kinywa chako,
told him, "Shut your mouth. Shut your mouth."
funga kinywa chako.
As they continue holding him,
Walipokuwa wanaendelea kumshikilia,
he continued screaming.
aliendelea kupiga kelele,
He continued raising up their voice.
aliendelea kuinua sauti yake.
There are such people in your ministry
Kuna watu aina hao kwenye huduma yako
who are time wasters.
ambao wanapoteza muda.
Don't give them time.
Usiwape muda,
Don't give them time.
usiwape nafasi.
They are time wasters.
Wao wanapoteza muda.
Continue praying on.
Endelea kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu.
Jesus, Son of David, have mercy on me. These are the layers of miracles.
Bartimayo aliingilia kati msafara wa Yesu.
Intercepted Jesus. There are so many people crying, "Jesus, Jesus,"
Watu wengi wanalia Yesu, Yesu, na hakuna kinachotokea.
and nothing is happening. But Bartimaeus said, "Jesus, Son of David."
Lakini Bartimayo akasema, Yesu mwana wa Daudi.
He pointed Jesus
Alimwita Yesu,
in the throne.
alimwita Yesu alimwona Yesu kwenye kiti cha enzi na akajua kwa muda wakati anaweza kutoa tamko na matangazo na ninaweza kuponywa.
He saw Jesus in the throne, and he knew this is the moment he can declare or decree, and I can get me healed. When he said Son of David,
Aliposema mwana wa Daudi, alichokoza kiti cha enzi,
he invoked the throne. But because when you say Jesus, Son of David,
kwa sababu ukiita Yesu mwana wa Daudi
you are now calling, you are talking now to the throne.
unakiita kiti cha unakizungumzia kiti cha enzi.
So he invoked the throne.
Kwa alikichokoza kiti cha enzi, na alipokichokoza kiti cha enzi, Yesu aliyeketi kwenye hicho kiti kama mwana wa Daudi alitamka,
And when he invoked the throne, Jesus seated on that throne as the Son of David declared the convoy
msafara ulisimama.
stopped. Today, the convoy has stopped because of you.
Leo msafara lazima usimame kwa sababu yako.
I said the convoy
Nasema leo msafara wa Yesu lazima usimame kwa sababu yako, katika jina la Yesu.
because of you. In the name of Jesus. I said the convoy has stopped today because of you.
Nasema msafara lazima usimame leo kwa sababu yako, katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. It means somebody is invoking the throne.
Unahitaji mtu anayechokoza kiti cha enzi.
Not every time Jesus is seated.
Sio wakati wote Yesu ameketi,
Not every time that Jesus can declare.
sio wakati wote Yesu anaweza kunena, mpaka pale ameketi kwenye kiti cha enzi, kwa sababu kiti cha enzi kinampa mamlaka ya kutamka chochote, kutamka na kutangaza chochote.
Until when he is seated on the throne. Because the throne gives him the mandate to declare anything. To declare and decree anything. Oh my God.
Oh, Mungu wangu,
What are you sensing?
unahisi nini?
Bartimaeus
Bartimayo alivunja protokali.
broke the protocol. And today, as you pray 7 times,
Na leo utakapokuwa unalia mara saba,
Jesus, Son of David, have mercy on me.
Yesu mwana wa Daudi, nirehemu,
Protocol will be broken.
Protocol zote Itifaki zote zitavunjwa.
Protocol must be broken.
Itifaki lazima ivunjwe.
Are you not understanding?
Je, hauelewi?
Can you stand up?
Simama.
Just stand up.
Simama tu.
So you know how to shout?
Unajua namna ya kupiga kelele?
I don't know what you are going through.
Amen. Sijui unapitia nini
And I don't want to know it.
na sitaki kujua kwa sababu wewe unajua.
Because you know it. But today, protocol must be broken.
Lakini leo itifaki lazima ivunjwe.
Bartimaeus broke the protocol.
Bartimayo alivunja itifaki.
I can see Bartimaeus here.
Ninaona kina Bartimayo hapa.
There are people who are blind here spiritually.
Kuna watu ambao ni vipofu kiroho, hawaoni chochote.
You cannot see anything. And even we are talking here,
Na hata tunapoongea hapa,
unaona mtu anaanguka kule na kule unasema, ah, hivi ni nini hii?
you see people falling and you say, what is this?
You are blind in your spirit.
Wao ni vipofu kiroho.
There are so many Bartimaeus.
Kuna Bartimayo wengi.
But let me tell you, you can be blind physically, but spiritually, you are very sensitive.
Lakini naomba nikwambie, unaweza kuwa kipofu kimwili, lakini kiroho wewe ni makini sana na unaona.
Bartimaeus was more good than anybody there.
Bartimayo alikuwa mbora kuliko mtu yeyote pale.
People are seeing Jesus as just seeing Jesus of Nazareth.
Wengine walikuwa wanamuona Yesu pale kimwili kama Yesu wa Nazareth, lakini alimwona Yesu sio tu kama wa Nazareth, lakini kama mwana wa Daudi ameketi kwenye kiti cha rehema, na akaliita jina lake, na kwa kuliita jina lake
As Jesus of Nazareth. But he saw Jesus not as just of Nazareth, but Son of David, seated on the throne of David. And by calling his name, and by calling his name, he can heal me.
anaweza kuniponya, ni anaweza kutoa tamko.
He can make a declaration. I'm here to tell you today, Jesus is here as the son of David.
Niko hapa kukwambia leo, Yesu yuko hapa kama mwana wa Daudi
And will declare and decree something about your life.
kutamka na kutangaza kitu juu ya maisha yako.
Can you say things? Can you follow me?
Nifuate.
Say, Jesus, son of David,
Sema, Yesu mwana wa Daudi,
have mercy on me.
nirehemu.
Raise your hand.
Nyosha mikono yako.
You cannot talk to the master, the king, while your hands is down.
Hauwezi kuongea na Bwana na mfalme ukiwa mikono iko chini.
Surrender, surrender. When I count seven times, when I count seven times, there's a great thing that's going to happen.
Nyosha mikono, jisalimishe. Nikitaja mara saba, nikihesabu mara saba, kuna kitu kikubwa kinaenda kutokea.
There's a mighty thing that's going to happen.
Kuna kitu kikubwa kinachoenda kutokea.
Something will happen in your life.
Kitu kikubwa kinatokea kwenye maisha yako.
Jesus is seated here as the Son of David.
Yesu ameketi hapa kama mwana wa Daudi.
Now you cry out like you have never cried before.
Sasa wewe lia, paza sauti kama vile hujawahi kupaza mbele.
As great as you can get.
Kubwa kuliko unaweza kupata.
Say, Jesus,
Sema, Yesu
Son of David,
mwana wa Daudi,
have mercy on me.
nirehemu.
One,
Mara ya kwanza, Yesu mwana Mkono wako. Alivunja Kizingiti kimevunjwa
The protocol has been broken. Because of someone like Bartimaeus here.
kwa sababu kuna mtu kama Bartimayo ambaye ameuishi uwepo,
Turn the person who has retarded the time of the move of the Holy Spirit.
ambaye amevuta muda wa mtembeo wa Roho Mtakatifu.
My God.
Mungu wangu,
Continue seeing your sight.
endelea kupokea macho yako kiroho kuona.
Continue seeing your sight.
Pokea kuona wako kiroho.
Continue seeing your sight.
Pokea kuona kwako kwa roho.
Let the Christians are blind spiritually.
Wakristo wengi ni vipofu kiroho, hawaoni vitu katika ulimwengu wa roho, hawaoni mtembeo wa Roho Mtakatifu,
They cannot see things in the spirit. You don't see the move of the Holy Ghost. You don't time the time of the Holy Spirit go.
hawawezi kuuvizia muda sahihi wa mtembeo wako.
God is releasing the supernatural power to redeem you
Mungu anaachilia nguvu ya thamani kukukomboa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. My God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu, Mungu wangu,
My God. My God.
Mungu wangu,
Reveal yourself.
jidhihirishe mwenyewe mahali hapa, jifunue.
Unveil Holy Spirit of God.
Roho Mtakatifu wa Mungu, mfunue Yesu mahali hapa, mfunue Yesu mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Unveil Jesus right here. Unveil Jesus right here. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. You may sit down.
Unaweza kuketi.